Basi
Arise,
tunaendelea na shuhuda walioko mbele. Karibu.
arise, usiogope.
And shine. Amini tu.
Kwa jina naitwa Eli Faraja Ruruma Mosha. Nashukuru Mungu, nilikuwa naumwa vidonda vya tumbo, lakini kupitia madhabahu hii na kutumia mafuta ya upako nimepona.
Makofi kwa Yesu. Elifaraja, uliteseka kwa muda gani?
Miaka 4
Miaka 4 ukiteseka na vidonda vya tumbo.
vidonda vya tumbo vilikuwa vinanitesa.
Ndiyo.
Shuhuda mwingine, nashukuru Mungu, nilikuwa naomba maombi, nikiwa naandika maombi 12, naomba maombi Mungu anijalie nipate mtoto wa kike na watoto wa kiume wawili, huyu watatu wa kike.
Ndiyo.
Mungu amenijalia nimepata mtoto wa kike ambao yule niliomuomba Mungu.
Yule yule ambaye ulimuomba Mungu. Makofi kwa Yesu. Wa mama nisikie vigelegele. Elifaraja, ulifurahi baada ya hayo kutendewa?
Yaani nilifurahi na uchungu ulisha pale pale.
Uchungulisha pale pale. Wakina mama nadhani tunaelewa hilo. Barikiwa sana, endelea kusimama na Bwana. Ama ulikuwa una ushuhuda mwingine? Ehe, tupatie basi.
Nilikuwa namshukuru Mungu, tulikuwa tuna mafarakano kwenye familia, lakini Mungu ni mwema.
Ndio.
Nilikuwa naomba tu Mungu amani kwenye familia, lakini sasa hivi tunapatana, tunaongea. Mungu ni mwema.
Ongeza makofi kwa Yesu. Umemaliza?
Ndio nimemaliza.
Barikiwa na Bwana. Endelea kusimama na Mungu. Basi nenda moja kwa moja kwa manesi ili wamwandike mtoto. Manesi tafadhali, naomba tumsaidie mama huyo. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Jackson Daudi Lameke.
Karibu.
Nilikuwa naumwa tumbo zaidi ya miaka 4.
Tumbo lilikuwa linakutesa zaidi ya miaka 4.
Ndio.
Hospitali walikuwa wanasemaje?
Hospitali sikuenda, nilikuwa naishi na mamangu mdogo, yeye alikuwa ni mganga wa jadi.
Ndiyo, Jackson. Alikuwa ni mganga wa jadi.
Ndio, mimi nimetokea Mwanza.
Kwa hiyo mamako mdogo akaanza kukuganga.
Sasa yeye alikuwa akiamka tu asubuhi, kuna wagonjwa pale wengine nyumbani.
Ndiyo.
Akifika tu anaanza nikwambia, haya wote tokeni nje.
Ndiyo.
Tukitoka pale nje tunajipanga mstari kama wanafunzi, alafu kila mtu anapita anakabidhiwa kikombe.
Ndiyo. Anakabidhiwa kikombe.
Akishakabidhiwa kikombe pale, kinachofuata ni kunywa dawa.
Ndiyo.
Sasa mimi ndo nilikuwa mtu wa kwanza, yaani nifanye nifanyivyo, ila asubuhi aniwahi kwenye ninapolala mimi kwenye nyumba yangu, yeye ananigongea hodi, wewe amka.
Ndiyo. Anakuwahi.
Naamka, mama nini? Yaani nakwambia wewe hakuna sehemu ambayo utaenda. Wewe dawa yako ndio hii hapa hapa ndio utakuwa unakunywa.
Ndiyo.
Sasa nikawa nakunywa lakini kupona hamna.
Unakunywa lakini haupati nafuu yoyote.
Sipati. Nakunywa hamna. Sasa mimi mpaka nikawa natoka pale naenda kulala kwa marafiki zangu.
Ndiyo.
Nikienda nikilala tu nikirudi tu ananiambia kwamba bado
Unapewa kikombe.
kikombe chako nakusubiria. Sasa akasema mama mdogo huyu vipi tena?
Ndiyo.
Sasa tuangalie hata utaratibu mwingine. Kaniambia hiyo ndio unaijua. Ikafikia sehemu nikaona hapa mimi siwezi.
Ukaona hauwezi. Kikafanyika nini?
Nika toka nani Mwanza nikaja huku Dar huko.
Ukatoka Mwanza ukaja Dar es Salaam.
Kulikuwa kuna kaka wangu tumezaliwa naye baba mmoja mama tofauti.
Ndio.
Nilivyokuja nikawa kuna kazi alikuwa amenitafutia.
Ndio.
Nilikuwa nafanya ile kazi lakini nikienda kazini tumbo ni kila kitu chochote kile. Yaani kama ni wali nikiweka tumboni naweza nikaenda chooni, yaani ndani ya saa moja naweza nikaenda mara tatu mara nne.
Ndio. Ndio.
Sikakaa hivyo. Kuna siku moja mama mmoja akaniambia, mbona kama wewe nakuona kama hauko sawa. Nikamueleza, akasema kuna mtumishi kule Boniface, tuje tu,
Akakwambia kuna mtumishi anaitwa Boniface Bulldozer Mwamposa. Ehe.
uje uende ujaribu kule, utaona utapona, kwa sababu mimi kuna mambo mengi nayapata, naenda kule napona.
Akakwambia kuna mambo mengi anayapata huku.
Sasa ndo na mimi nikaja, nikawa nachukua mafuta naenda najipaka, mengine nakunywa, najipaka, nakunywa, najipaka, nakunywa.
Ndio.
Toka hapo sasa hivi nakula chakula chochote kile ninachotaka mimi.
Unakula chakula chochote unachokitaka wewe.
Ninachotaka.
Makofi kwa Yesu. Baada ya hilo ulifurahi?
Nimefurahi na tena siumwi tumbo wala nini, na kazi naendelea vizuri tu.
Amina.
Shuhuda ya pili,
Ndio Jackson.
kipindi niko huku sasa nilipata mchumba.
Ulipata mchumba. Ehe.
Tukawa tunaishi naye. Mimi niko huku na yeye ni mtu wa Mwanza kule.
Ndio.
Akaja akanifuata mimi nikamwambia njoo, tukawa tunaishi huku wote zaidi ya miaka miwili tuko naye.
Ndio.
Sasa nilikuwa nataka nimtolee mali.
Ndio.
Yaani kila nikipanga kwamba huu mwezi lazima nikakutolee nini mali, kuna tatizo latokea kwenye familia yetu.
Mahari. Ndio.
Kunaweza kuna mtu akafariki, tunaahirisha.
Ndio.
Tunaenda tena nikipanga tu kutoa mali tena, unashangaa kuna tatizo latokea kwenye familia humo humo.
Ndio.
Nikaandika maombi 12, nikaandika kwamba nafunga roho za mauti katika familia yetu na ukoo wetu.
Amina.
Toka kweli kipindi hicho sisi huwa itokee eti sikukuu labda tarehe 1 tarehe 25 unakuta tunakula tu kwenye matatizo na familia, lakini sasa hivi huu mwaka hakuna mtu aliyekuwa kwenye matatizo, wote kwenye raha.
Ndio. Ndio. Makofi kwa Yesu.
Sasa nikawa najiuliza sasa, mke wangu akaniambia, sasa wewe unawadanganya wazazi wangu kila siku natoa mali
Ndio.
alafu utoi. Mimi nimechoka. Madada zake tulikuwa tunaongea naye vizuri nini na nini, nawasaidia nini na nini, lakini kafikia sehemu nikakata mawasiliano mpaka mama mkwe mwenyewe nikamaliza zaidi ya mwaka mmoja simpigii simu wala sipokei simu yake.
Ndio.
Nikitoka kazini, hata kama anataka kuongea, kwa sababu yule mama mkwe naye ni mtu wa Mungu, akitaka
Ndio.
Akimpigia binti yake simu kwamba wanaongea, akimuuliza vipi mmeo yuko hapo karibu tu nimsalimie, namwambia mke wangu mwambie sipo, sijatoka kazini.
Ndio.
Sababu nilikuwa naona aibu, nilikuwa namwahidi kwamba mwaka huu nakupa mali mwezi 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 mpaka kaende hivi. Nikimwambia baba sasa utanisaidiaje? Baba ananiambiaje, si wewe uko mjini uko umekaa na mke wako nyewe mnakula ni kula.
Kwa ufupi tuambie nini kikafanyika Jackson?
Kiufupi, mkesho wa tarehe 30
Ndio, 31.
31 nilikuja hapa
Ndio.
nikaandika hilo ombi
Ndio.
kwamba Mungu, naomba huu mwaka unaokuja huu ambao mtumishi amesema kwamba ni mwaka wa
Kumiliki na kutawala.
kumiliki na kutawala, na mimi nataka nimiliki mke wangu na kumtawala nikiwa nimemlipia mali.
Amen.
Jumatano iliyopita tarehe 8
Ndio.
niko hapa hapa sijarudi,
Ndio.
tayari nimeshatoa mali ambayo sisi kule tunapendaga kutoa ng'ombe, lakini na ambayo thamani yake ni 1,500,000
Umeshatoa mahari. Makofi kwa Yesu.
ambayo nimetoa. Niko hapa nampigia mzee simu nikamwambia, kwa hiyo mali nimeshatoa, kilichobaki nini?
Ndio.
Kaniambia kilichobaki ni wewe mwenyewe nakusubiria uje mpange mwezi wa kufunga ndoa.
Ndio. Kwa hiyo sasa mnasubiri tu harusi.
Namshukuru Mungu. Nasubiria Mungu akinisaidia mambo yaende vizuri niende kukamilisha hilo.
Amen. Ongeza makofi tena. Maadamu haya yamekwisha tendeka, hata hilo litafanyika kirahisi. Endelea kusimama na Bwana.
Arise.
And shine.
Kwa jina naitwa Natalia Temaleka Chawala.
Ndio Natalia, karibu.
Nimekuja kumshuhudia shetani hapa nilipo kwenye madhabahu.
Umekuja?
Kumwaibisha shetani. Nimekuja
Amekuja kumwaibisha shetani jamani.
maana amenitesa miaka mingi sana kwenye ndoa na kwenye afya yangu.
Ndio.
Mimi nilikuwa nikiteseka sana kupanda magari, pepo lilikuwa linanisumbua sana.
Ndio.
Nikipanda magari yani kwa nawesuka napoteza fahamu, nikishuka nikipanda tu gari napoteza fahamu, basi nitaumwa sana sana.
Ukipanda tu gari unapoteza fahamu.
Baada ya kuja huku kuandika maombi 12, kwa kweli mimi nikawa nimepona na gari ninapanda.
Ndio. Ndio.
Picha pili, kukawa kuna eneo linauzwa pale nyumbani. Lile eneo lilinipa changamoto kubwa sana ndani ya ndoa yangu. Watu wanakuja wanarudi tu, wakija kutoa hata divazi, kesho tutakuja tumalizane, wanaondoka wanapotea.
Ndio.
Basi mume wangu huku ni changamoto, wewe wateja wanakuja, wewe mchawi uko hapa hapa.
Ndio.
Kwa nini warudi? Basi tukaenda hivyo hivyo, tukaenda hivyo hivyo. Mimi nikaja huku kuandika maombi 12.
Ndio.
Tukawa tulilala siku hiyo. Kipindi hicho ilikuwa ni kula keki.
Ilikuwa ni keki ya upako.
Ilikuwa ni keki ya upako. Nikarudi zangu nikaenda kumwaga mwaga maji, nikachukua na udongo ulibakiaga pale nyumbani, nikamwagia ile sehemu ya eneo.
Ndio. Ndio.
Kesho yake usiku tulivolala, ulitokea mshindo mkubwa sana ndani ya nyumba mpaka hadi tukashtuka.
Ndio.
Basi na yeye mwenyewe akaanza kushangaa, nikasema sijui. Haya, tulivyoamka asubuhi, wateja watatu wakaongozana wanataka lile eneo.
Wateja watatu.
Watatu.
Hiyo ni baada ya kujiungamanisha.
Baada ya kujiungamisha kwenye madhabahu ya Inuka Uangaze. Hapo sasa wakaanza kung'ang'ania, mimi nilitangulia, mimi nikawaachia wenyewe waelewane.
Ndio.
Baada ya hapo akasema hivi, basi tukuachie uchukue wewe.
Ndio.
Kweli yule mwingine akachukua, ikauzika lile eneo. Kwa kweli namshukuru Mungu na ndoa yangu imepona.
Makofi kwa Yesu. Dada Natalia, ulijisikiaje baada hayo yote kutendeka?
Kwa kweli yani nimeteseka sana na namshukuru Mungu sana. Kwa kweli madhabahu hii inatenda.
Amina.
Na mshuhuda mwingine wa watoto wangu wajukuu.
Ndio.
Wajukuu, kuna mjukuu mmoja nilimchukua akiwa na miaka 2, naye mpaka sasa nao wawili hapa, isipokuwa wameondoka hapa wameenda kunywa chai.
Ndio.
Yule mjukuu nimeteseka sana, usiku halali. Mama mimi silali, watu wananifuata usiku. Angalia mama, hao wapo wako dirishani, mimi mbona siwaoni?
Ndio.
Akasema wewe huwaoni tu we mama, maana kananiita mama.
Ndio.
Wapo tu hao hapo, basi kanakimbia. Basi mimi kila nikiamka namkuta mara yuko chini, mara mlango uko wazi.
Ndio.
Kwa kweli mimi nikaja huku tena, nikasema sikomi, ngoja niende. Kama huwa ngoja niende tena, kwa sababu kama wanaenda kukanyaga kwenye madhabahu ya Inuka Uangaze, hili tatizo litapotea tu.
Ukasema haukomi, ngoja niende tena. Amen.
Kwa kweli nikaja tena huku, ilikuwa ni siku ya kukanyaga mafuta na nikaandika na maombi 12.
Ndio.
Kwa kweli mwanangu sasa hivi analala, yuko salama.
Analala vizuri kabisa.
Analala vizuri kabisa, na nimekuja naye isipokuwa ameenda kunywa tu chai.
Amen. Ongeza makofi kwa Yesu. Dada Natalia, umemaliza?
Nimemaliza.
Barikiwa sana na Bwana, endelea kusimama na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi tumebarikiwa na shuhuda?